Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban limushahidi qanatina qanat Brother Yahya TV. Mnakaribishwa sana, mnakaribishwa sana wale wanaotizama channel yetu, channel ya Brother Yahya TV. Ana ismi Yahya Ishaq, muallimu al-lughati al-arabiyya fi Tanzania. Mimi jina langu ni Yahya Ishaq, ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu katika nchi ya Tanzania. You are welcome to our class. I am Yahya Ishaq, the teacher of Arabic language in Tanzania. Masha Allah, leo biidhnillahi alkarim tuna somo kubwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tuna somo kubwa na somo zuri. Tunakwenda leo kujifunza insha Allah namna ya kuunda sentesi katika wakati uliopita. Tunakwenda kujifunza namna ya kuunda sentesi katika wakati uliopita, sentesi ambazo zitakuwa na masomo mengi. Tutakuwa na mfululizo wa masomo mengi kwenye kujifunza tenses, kujifunza mazungumzo kwa wakati, nyakati. Tuna wakati uliopita, tuna wakati uliopo na tuna wakati ujao. Yote haya tutakwenda kuyazungumza insha Allah taratibu taratibu biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo leo somo letu litakuwa anil fi'l almadhi, yani kitendo cha wakati uliopita. Today biidhnillahi alkarim we are going to learn in our class this. We are going to learn about past tense. We are going to learn about past tense in Arabic language. So we say al-fi'lu al-madi, al-fi'lu al-madi. Al-fi'lu al-madi, it means kitendo cha wakati uliopita. We are speaking here about past tense. We need in this lesson to learn how to create, how to make sentence in past tense. How to make sentences in past tense. Katika hili somo biidhnillahi alkarim tunataka kujifunza na kujua ni namna gani ya kutengeneza sentensi katika wakati uliopita. Lazima tujue namna ya kutengeneza sentensi kwenye wakati uliopita. Alfi'lu almadhi, alfi'lu almadhi, alfi'lu almadhi maana yake ni kitendo cha wakati uliopita. Kitendo cha wakati uliopita. Vitendo tunavyo, mfano kitendo dhahaba kinamaanisha kitendo cha kwenda. Dhahaba, neno hili dhahaba linamaanisha kitendo cha kwenda. Neno akala linamaanisha kitendo cha kula. Neno safara linamaanisha kitendo cha kusafiri. Neno dakhala linamaanisha kitendo cha kuingia. Neno fataha linamaanisha kitendo cha kufungua. Dhahaba ni kuenda, akala ni kula, safara ni kitendo cha kusafiri, dakhala ni kitendo cha kuingia, fataha ni kitendo cha kutoka. Hivi ni baadhi tu ya vitendo, lakini vitendo kwenye lugha ya Kiarabu viko vingi, na wewe mwanafunzi unatakiwa utafute vitendo vya Kiarabu uvipate ili uweze kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha. Na mimi insha Allahul Karim Yahya nitakusaidieni namna ya kuvipata vitendo na nitakuwekeeni hapa na nyinyi mtavitumia vitendo hivyo insha Allah. Okay. We are starting by putting here some verbs. These are verbs in Arabic. Dhahaba is verb, main verb.
Is main verb. Safara, main verb, and others. So we have started by mentioning these verbs because we will need it. We shall need it. We shall need it. We shall need these verbs in this lesson. Okay. Dhahaba, it means going. It means to go. It is going. Kitendo cha kwenda. Dhahaba, it means going. Akala means eating. Eating. Safara means traveling. Traveling. Dakhala means entering. Entering. Fataha means opening. Dhahaba, it's going. It means going. Akala, it means eating. Safara, it means traveling. Dakhala, it means entering. Fataha, it means opening. These are verbs. We shall need a lot of verbs in order to use it when we speak, because you cannot speak without verbs. You will need verbs in order to speak and in order to the people who listen to you, they will not understand you if you will not use verbs, because these verbs, these will tell them that you are speaking about now, or you are speaking about past or future or now. These verbs. Okay. We have formula here. We have formula here. Tuna formula hapa ya kuunda. This formula is formula of creating positive sentence in past. Positive sentence in past. Tutaiunda hapa. Hii ni formula. Formula hii inatumika kuunda sentensi ambazo ni za sentensi ambazo si za kukanusha, ni zile sentensi za kutolea maelezo, si za kukanusha, haukanushi, za kuthibitisha. Naam, kwenye Kiswahili tunasema ni sentensi za kuthibitisha. Utatumia formula hii, utatumia kitendo, utachukua kitendo fataha. Fataha tumesema maana yake ni kufungua, kufungua, kama ni mlango, kama ni kitu chochote. Uta plus huwa, utajumlisha huwa. Si unataka kusema alifungua, alifungua, unataka kusema alifungua, chukua kitendo cha kufungua ndio hichi fataha, kisha unajumlisha huwa, yeye. Jawabu litakalotokea ni fataha. Hiki kitendo hakitabadilika chochote, hakitaungana na chochote hapa mbele, itabakia kuwa vile vile fataha, na maana itakuwa alifungua. Nitakuelekeza vizuri. Dhahaba maana yake ni kitendo cha kwenda, kwenda. Ukijumlisha huwa ambaye ni yeye, unataka kusema alienda, alikwenda, utasema dhahaba, alikwenda. Itamaanisha hivyo hivyo kwamba alikwenda, utalifahamu vizuri. Nasia, nasia ni kitendo cha kusahau. Kitendo kinamaanisha kusahau, umesahau. Ukijumlisha huwa ambaye ni yeye, utasema nasia. Hautaunganisha chochote, hautasema nasia huwa, hapana. Hivyo hivyo itakuwa nasia, maana yake alisahau. Okay, let's speak in English shwiya. Let's translate it in English inshallah, in order to for some people who they don't understand the Swahili, they will understand in English inshallah. Okay. We have the verb fataha. This is formula of creating the sentences in past tense. Formula of creating sentences in past.
We take verb. We take verb fataha. We say that fataha, it means opening, to open something. You say fataha, it means opening. We take fataha. Then we plus huwa. This huwa is a pronoun. We say pronoun in English, I don't know, but it's pronoun. We say pronoun. Fataha plus huwa equal to fataha. This fataha here, we have already put fataha and we have already plus huwa equal to fataha. This fataha here, it means he opened, opened. He opened, because huwa, it means he is he. Fataha plus huwa, it means equal to fataha. This fataha means he opened. Dhahaba, this verb means going, to go. It means going. When we take it dhahaba and we plus it huwa, we plus huwa equal to dhahaba. It means he went. He went. He went in past. He went in past. Nasiya, this verb means to forget, forgetting. Forgetting about something. It means to forget. So when we take nasiya plus huwa, it means plus he equal to nasiya. He forgot. He forgot. Yeye alisahau. Okay. Tumesema tukichukua fataha tukajumlisha huwa sawa sawa na fataha, huunganishi chochote huku mwisho, inabakia vile vile kuwa fataha. Maana yake alifungua. Ukichukua kitendo cha kwenda ambacho ni dhahaba ukajumlisha huwa sawa sawa, inakuwa vile vile dhahaba, lakini maana ya hii dhahaba maana yake ni alikwenda yeye, kwa sababu tumesha plus huwa. Ukichukua neno nasia, kusahau, kitendo cha kusahau, ukajumlisha huwa yeye, katika wakati uliopita unasema nasia, alisahau. Nani aliyesahau? Yeye. Yeye ni nani? Tutakuja huku mbele kuelezea. Kitendo faala, verb faala, hiki ni kitendo faala, maana yake ni kufanya, ni kitendo cha kufanya, kufanya. Ukiplus huwa yeye sawa sawa na faala, maana yake alifanya. Shatama, shatama ni kitendo cha kutukana, kina maana ya kutukana. Ukijumlisha huwa ambaye ni yeye, katika wakati uliopita tunasema shatama, alitukana, alitukana. Kwa hiyo waweza ukatafuta neno hapo ukaliweka ukasema Ismailu shatama, it means Ismail alitukana. Una uwezo wa kuweka neno. Tayeb, baka ni kitendo kinasomwa baka, maana yake ni kitendo cha kulia. Kulia, kulia sio maana yake upande wa kulia, hapana. Kulia maana yake crying, kulia. Ukijumlisha huwa sawa sawa na baka, alilia, hautaunganisha chochote huko. Ninachotaka kufundisheni kwamba kitendo kinabakia vile vile kwenye past tense ukikiunganisha na huwa, hakibadiliki wala hakiunganishwi na chochote. Wajada ni kitendo cha kupata, kupata kitu fulani, kupata. Ukijumlisha huwa ambayo ni yeye sawa sawa na wajada, alipata, alipata. Qaraa ni kitendo kinamaanisha kusoma, kusoma. Ukijumlisha huwa ambayo ni yeye sawa sawa na qaraa, alisoma, alisoma. Maana ya kusoma hapa, kitendo hiki, maana ya kusoma ni kuchukua kitabu ukawa unasoma, ndio maana ya kusoma.
Unachukua kitabu unasoma, ndio tunasema qaraa. Au unachukua Qur'ani unasoma, ndio tunasema qaraa. Unachukua daftari unasoma, tunasema qaraa. Okay. Darasa ukijumlisha huwa, darasa maana yake ni kujifunza. Kujifunza. Kujifunza ni kitendo cha kujifunza. Ukijumlisha huwa tunasema darasa, alijifunza, alijifunza, darasa, alijifunza. Safara ni kitendo cha kusafiri, kusafiri. Ukijumlisha huwa tunasema safara, alisafiri, alisafiri. Dakhala ni kitendo cha kuingia. Dakhala ni kitendo cha kuingia. Ukijumlisha huwa tunasema dakhala, aliingia, aliingia. Kharaja ni kitendo cha kutoka, kutoka, kuna kuingia na kutoka. Ukijumlisha huwa tutasema kharaja, alitoka, alitoka. Mmenielewa sasa? Formula haitabadilika ya vile vitendo. Vitendo vitabakia vile vile, vitendo vya wakati uliopita. Ukiweka huwa, ukiplus huwa, itabakia vile vile. Hata ukilichukua hii huwa ni dhamiri, lakini ukachukua jina ukaliweka kwa niaba ya huwa, basi itabakia vile vile. Na ukichunguza kwa umakini, huyu huwa ni dhamiri ya mwanaume mmoja ambaye tunamzungumzia hapa, hatujamuweka mwanamke. Nitakuja kukufundisheni insha Allah, inapokuwa hapa sio huwa, inapokuwa hiya, hiki kitendo unakifanyaje hapa? Kwenye Kiarabu kuna mambo kidogo mengi yanalazimu kila mtu ayazingatie mambo hayo. Let's translate the words in English insha Allah. Fa'ala, fa'ala, this word, this verb, it means doing, doing, or to do something, to do something. It means doing something or to do something. This verb, fa'ala. If we plus huwa in this verb, we plus huwa, we need to speak about someone else. That one is man. We need to speak about him. That one, he did something there. He did something there. So we need to speak about him. We say we plus huwa, he. We take fa'ala and then we plus huwa. That means huwa means he. Fa'ala means doing something. Huwa means he, equal to fa'ala. It means he did something. He did. Fa'ala, it means he did. So this verb, we shall not put anything here. When we take this verb and placing huwa, we shall not put here anything. We shall not put here anything. The verb, it will be like it was. It will be like it. The verb will be like it was. Like here. Fa'ala, fa'ala. We shall not put anything there. Here. Shatama, it means abusing. To abuse someone. Abuse. Abuse maana yake ni kutukana. To abuse someone. Shatama. If we plus huwa equal to shatama, it means he abused. He abused in past. He abused. Baka, it means to cry. Or crying, it means crying. When we plus huwa in this verb, baka plus huwa equal to baka. And this baka means here, after plusing huwa, here means he cried. He cried. Baka, he cried. Wajada, Wajada, it means getting something, getting something, to get something. If you get something, you will use this verb wajada, to get something. Okay. Wajada, it means getting something. Wajada plus huwa. Huwa, it means he. Plus huwa equal to wajada. He got. He got. He got. Qara'a, it means reading, to read. Maybe a book, maybe your notebook, maybe a diary, maybe something else, you read it. So we want the verb that means reading. This verb. This verb is meaning, this verb means reading. Qara'a. When we take it qara'a and when we plus huwa, it means he, we plus here, we shall say qara'a. Qara'a, it means he read, but in past. He read in past. He read in past. Darasa. Darasa, it means to study, studying, studying, to study. When we plus huwa in darasa, we plus huwa equal to darasa. It means he studied, he studied, he studied. Safara is traveling. Safara means traveling. Kusafiri. When we plus huwa equal to safara, he traveled, traveled, traveled in past. Dakhala, it means entering, entering. When we plus huwa, he equal to dakhala, dakhala. He entered, he entered, he entered. Kharaja, it means to go from some place. To go from some place to another place. It means kharaja. If you go from your home, you open the door and you go out, we say kharaja. When you go out, going out is kharaja. Kharaja, it means going out. Going out to another place there. So if we take kharaja plus huwa, it means kharaja. It means kharaja. And kharaja equal to kharaja. And kharaja, this means he went out. He went out. He went out. He went out. Okay. I think you have understood the lesson. Alhamdulillah Rabbil Alameen. So we have complete here. We have to listen, or we have to look for some examples here, inshallah. These examples will make us understandable, inshallah. We will understand, we shall understand well the lesson after completing these examples, inshallah. Baada ya kuwa tumemaliza hii mifano, baada ya kuwa tumemaliza haya maelezo ambayo tumeyatoa, namna ya kuunda sentensi ambayo ni positive, sentensi ya kuthibitisha, sio ya kukanusha. Sasa hivi tutakwenda kuangalia mifano ambayo itatufanya tuelewe vizuri zaidi, uelewa wa wazi kabisa namna ya kutunga sentensi ya kumzungumzia mtu mmoja katika wakati uliopita. Tunasema amthilatun, mifano. Amthilatun, mifano. Amthilatun, examples. Amthilatun, examples. Number one, Muhammadun qaraa alkitaba. Muhammadun qaraa alkitaba. Muhammadun qaraa alkitaba. Muhammadi alisoma kitabu. Muhammadi alisoma kitabu. Huyu Ndo huwa huyu Muhammad, huyu ndio huwa. Tukimzungumzia kwamba yeye alisoma kitabu, the verb, kitendo cha kusoma ni hiki qaraa. Tukikichukua kama tunazungumzia wakati uliopita na tunamzungumzia mtu mmoja, imma tunataja jina lake au tunataja kiwakilishi chake ambacho ni huwa. Tukikiplus kwenye verb hapa, basi kinabaki verb, inabakia kitendo kinabakia kuwa vile vile qaraa, qaraa vile vile. Hata tukiweka huwa, huwa qaraa alkitaba, Muhammadun qaraa alkitaba, Muhammad alisoma kitabu. Nafikiri utakuwa umeelewa jinsi tulivyokuwa tunatolea mfano kwamba kitendo kinabakia vile vile baka, kitendo shatama, baka, faala, wajada, qaraa, darasa, safara, dakhala, dakhala, kharaja, vile vile kinabakia. Ndio hivi hapa kimebakia vile vile. Muhammadun qaraa alkitaba, Muhammad alisoma kitabu. Lakini pia alisoma katika wakati uliopita, tunatumia verb, tunatumia tense ya kwenye Kiarabu tunatumia kitendo cha madhi ambacho ni formula hii qaraa. Pia vile vile wakati mtimilifu, kwa mfano tutasema Muhammad amesoma kitabu, utatumia pia hiki kitendo hiki Muhammadun, unatumia kitendo cha wakati uliopita, maana yake ni mbili hizo. Muhammad alisoma na Muhammad amesoma, unatumia kitendo hiki. Muhammadun qaraa alkitaba, Muhammad alisoma kitabu, Muhammad amesoma kitabu. Okay, let's translate. When we say Muhammadun qaraa alkitaba, it means Muhammad read the book in past. Read this means that Muhammad read this book in past. That time which has passed already. Muhammadun qara'a al-kitaba. Muhammad read the book in past there. Okay. I think that you see qara'a. You see this verb qara'a. This verb is like it was. Qara'a here. Where is qara'a here? Let me show you. Qara'a. This one, qara'a. Qara'a, we plus Muhammad here. Muhammad is huwa. We plus him here. It's equal to qara'a. Muhammadun qara'a al-kitab. Muhammad read the book. Number two. Huwa shatama akhahu. Huwa shatama akhahu. Yeye alimtukana au amemtukana kaka yake. Yeye alimtukana kaka yake. Huwa shatama akhahu, yeye amemtukana kaka yake. Tafsiri mbili, alimtukana au amemtukana. Mmeona huwa kitendo kimebakia vile vile shatama, hakijaongezwa chochote mbele yake. Huwa shatama akhahu, he abused his brother. He abused his brother. Yeye amemtukana kaka yake. He abused his brother. Yeye amemtukana kaka yake. Ismailu akala at-ta'ama. Ismail alikula au amekula chakula. Ismailu akala at-ta'ama. Ismail alikula chakula. Ismail amekula chakula. In English we say Ismailu akala at-ta'ama. It means Ismailu ate the food. Ismail ate the food. Ismail ate the food. Okay. Verb is akala. Adamu nasiya alkitaba. Adamu nasiya alkitaba. Maana yake Adamu amekisahau kitabu au Adamu alikisahau kitabu. Adam Amekisahau kitabu au Adam alikisahau kitabu. Kitendo ni nasia, kimebakia kama kilivyo. Katika Kiingereza tunasema Adamu nasia alkitaba, Adam forgot the book. Adam forgot the book fil baiti, at home. Adamu nasiya alkitaba, Adam forgot the book fil baiti, at home. Adam forgot the book at home. Adam alikisahau kitabu fil baiti, nyumbani. Adamu alikisahau kitabu nyumbani. Kitendo ni nasia, alisahau. Huwa ahabba zawjatahu, yeye alimpenda mkewe au yeye amempenda mkewe. Huwa ahabba zawjatahu, yeye amempenda mkewe au alimpenda mkewe. Huwa ahabba zawjatahu, he loved his wife. He loved his wife. He loved his wife. Alimpenda mkewe. The verb is ahabba. It means to love, loving. Ahabba, kupenda. Kitendo cha ahabba kinamaanisha kupenda. Huwa darasa fi jamiati Dar es Salaam. Huwa yeye, darasa alijifunza, alisoma, fi jamiati Dar es Salaam, katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yeye alisoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. In English, huwa darasa, he studied. He studied fi jamiati Dar es Salaam, in University of Dar es Salaam. Huwa darasa fi jamiati Dar es Salaam. He studied in University of Dar es Salaam. Jamia, it means university. The verb in this sentence is darasa. Darasa is the verb in this sentence. It means to study or studying. It means studying. Darasa. Okay. Kitendo kwenye sentensi hii ni darasa na kinamaanisha kusoma, kujifunza. Abi qala as-sidqa. Abi, baba yangu, qala as-sidqa, alisema ukweli au amesema ukweli. Baba yangu alisema ukweli. In English, Abi, my father, qala, said, as-sidqa, the truth. My father said the truth. My father said the truth. Abi qala as-sidqa, my father said the truth. Qala is the verb in this sentence. Qala. And this verb means saying, to say something, to say. Kusema ndio maana ya hiki kitendo. Qala maana yake kusema. Hapa iko kwenye formula past formula, past formula. Qala iko kwenye formula ya wakati uliopita. Saala Aliyun almuallima. What almuallimu? Almuallim. طيب العفو. Saala Aliyun almuallima. Saala Aliyun almuallima, alimuuliza Ali mwalimu. Tizama hapa, sentensi hii ni tofauti na zilizotangulia. Zilizotangulia tumetanguliza Muhammadun qaraa, tumetanguliza huwa shatama, Ismailu akala, Adamu nasiya, huwa ahabba, Abdullahi hatukuisoma sentensi hii ya Abdullah. Abdullahi dhahaba ila suqi. Abdullahi dhahaba ila as-suqi. Abdullah alikwenda sokoni. Abdullahi dhahaba ila suqi. Abdullah went to To a market. Abdullah went to a market. Kwa hiyo ukitizama sentensi zilizotangulia zote tumetanguliza majina, jina au kiwakilishi cha jina, isipokuwa sentensi hizi kuanzia hapa tumetanguliza kitendo kisha likaja jina, lakini sio kiwakilishi. Kiwakilishi huwezi ukatanguliza kitendo kisha ikaja huwa, hapana. Lakini unaweza kutanguliza kitendo then likaja jina, ila kitendo kitabakia vile vile kwenye formula ya past bila kuongezwa chochote, formula ya wakati uliopita. Saala Aliyun almuallima, Ali asked the teacher. Ali asked the teacher to ask. Saala, it means asking, to ask a question. Saala, it means saala. Saala Aliyun almuallima, Ali.